Ani magacaashay waxaa la dhahaa Joseph Waweru, Wajeergana lagu dhalay. Ani yarka Kikuyanahay, niĩ ndaciarirwo gũkũ Wajir. Ndĩ Mũgĩkũyũ, njikarĩte gũkũ, gũkũ nĩkuo mũciĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ njũĩ.
The second last among 13 children of his late parents, Joseph Waweru lives by the motto that home is where the heart is, and his heart is deeply in love with Wajir, where he has lived since birth.
Tofauti ya kwanza ni wakati wa mbeleni, wakati hakukuwa na mambo ya kaunti, Wajir hakukuwa na mambo ati ya maendeleo ama nini, tulikuwa chini sana. Wakati kulikuja mambo ya kaunti, Wajir ika improve juu hata maofisi, mashule, mambo ikawa ni tofauti.
The young man whose love for art is shared with his elder brother Sammy is among the many non-locals eking out a living in business in this part of Kenya.
Mimi siwezi ondoka Wajir, kitu ya kwanza. Kama hata nikufa mimi nitakufia hapa. Juu mimi siogopi mtu, naogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kama kifo yangu imeandikwa ni ya Wajir, hata nikitoroka niende Nairobi, bado itanirudisha wapi? Hapa hapa tu ndio nitakufia kwa mfano. So ile kitu iko kwa upande wa usalama ndio watu wanatoroka, hao wenye wanasema hivi. Kuna baadhi ya watu ambayo wamejiunga kwa hizi vikundi vinasemekana vikundi haramu, na wengi ni wale ambaye hawana kazi. Kitu inatusababisha ni ukosefu wa kazi.
In his lifetime, he has seen people like him come and go, and even some of his own siblings have made a life elsewhere after being forced to migrate for one reason or the other. For his brother Samuel Ndirangu, life in Wajir now is a far cry from how it was in his childhood.
Wajir wakati kumenyesha vile ulikuwa unaelezwa, hapo kuna shida. Although tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, ule governor tulikuwa naye wa mbeleni Mr. Ahmed Abdullahi alitufanyia jambo la maana sana, kutuwekea lami hapa na kutufungulia mahali, yani sehemu za biashara.
For the non-locals who were born and bred and call Wajir home, they say this is a place where they want to be and do business and create their livelihoods, and they're asking those of them who wish to leave to have a change of heart.
Namueleza hapa Wajir si mbaya, kulingana na maisha yangu si mbaya, iko sawa. Mkijuana na watu wa hapa, mushikane nao, maisha ni mzuri.
Kwa mfano tunafanya hivyo.
Samuel is now raising a family of his own. He says he has seen and felt the pain of living here as a man from the more central regions of Kenya. He has seen the harassment of road travelers by shifta bandits. He was only a child when the Wagalla massacre occurred.
Nakumbuka vizuri sana hata nikiona watu maiti zikiwa zimebebwa na Land Cruiser, ilikuwa ya bluish, ambayo Land Cruiser za kitambo vile zilikuwa zinakaa, zilikuwa na sura nyingine. So nakumbuka Nalina akiwa amebeba maiti zinatoka upande wa Gala na zinakuja zikienda hata kuzika maiti upande ule wa Rehabilitation Center. Kuna makaburi huko wakati unapoelekea kutoka town ya Wajir ukielekea upande wa Garissa, pale panaitwa Rehab.
For the two young men, the current threat of terror attacks by the Al-Shabaab group is not enough to make them leave, even though sometime in 2014 they almost left after seeing some of their friends die.
Mambo ya kesho hakuna mtu anajua, ila tu ni Mungu mwenyewe ndiye anajua mambo ya kesho. Lakini kuna ule upendezi wa roho ama vile mtu ambaye angependa. Mimi nafurahia kwamba kufanya kazi mahali ambapo kuna utulivu, na mahali ambapo napata kitu kitanisaidia, si ati niwe tajiri, lakini tu kinisaidie kupata riziki.
Unlike the brothers, Jen Gacheri was not born in Wajir. She arrived a few months after her husband moved here from Meru County.
Changamoto siko kwa wenyeji wa hapa, mara wanatuita nywele ngumu, mara madhumadhu, majina mingi tunaitwa, lakini tunavumilia.
The two chose to make their life together here, where they would raise their not too young family.
Kutoka hapa North Eastern, nyumbani tumejenga na watoto wamesoma na bado tunaendelea kutengeneza maisha.
Gacheri says she has seen the highs and lows over time. Sometimes she can't keep her business afloat.
Other times things are good. Before the Kenyan troops went into Somalia to fight the Al-Shabaab, she says the business was doing pretty well and she was even considering expanding. But in the recent years, things have changed with business levels fluctuating from time to time. Wajir town depends on non-locals to get the hard labor done. Many in the blue-collar market are turning the wheels of the economic change, not only in the town, but also in the interior sections of the country. Leila Mohammed, NTV.